Naam, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula amepokea ombi la kutaka kuipiga marufuku mtandao wa TikTok nchini Kenya, ambao umeonekana kuwavutia Wakenya wengi na ambao wanaitumia kwa sana. Akizungumza bungeni, Wetang'ula amesema kuwa ofisi yake imepokea ombi hiyo kutoka kwa afisa mtendaji wa ushauri wa Briget Connect, ambayo imenakiliwa nikinukuu: "The petitioners decried that the content that is being shared on the social media platform is inappropriate and is promoting violence, vulgar language, explicit sexual content, hate speech, which is a serious threat to the cultural and religious values in Kenya." Mwombaji pia anadai kuwa mtandao wa TikTok umekusanya data ya watumizi wake ikiwemo habari za kifaa cha matumizi ya kufikia mtandao huo, sehemu ya makazi yani location, pamoja na historia ya matumizi yani browsing history. Mtendaji wa ushauri Ndolo amedokeza kuwa kulingana na jinsi TikTok inawateka wengi, kuna uwezekano wa wanafunzi kuwa na changamoto ya elimu, masuala ya afya ya kiakili, msongo wa mawazo na kukwepa usingizi kwa vijana. Aidha, ameitaka bunge kuwafikia suala hilo na kuchukua hatua thabiti ili kuwalinda Wakenya kutokana na athari za TikTok. Kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah akiongeza amesema kuwa baadhi ya wabunge wengi wamo TikTok na kuwa hamna tatizo yoyote ya kuwa kwenye nafasi hiyo. Vilevile, kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi kwa upande wake amedokeza kuwa katika enzi hizi za kidijitali wengi wa watumizi hawawezi kuiepuka. Mtazamaji, masuala ambayo yanaibua hisia zaidi ya swala hili ni kuwa baadhi ya picha zinazoonyeshwa pale mtandaoni zinakosa maadili na zingine ni za watu wazima ila zinatazamwa na watoto wachanga, na pia wengi wa wale wanaotengeneza video wanawatukana wengine kupitia maonyesho yao. Je, unahisi kuwa mtandao wa TikTok kupigwa marufuku? Tuma ujumbe wako kupitia kwenye comment section ya Vickdimpoles News Hub. Kumbuka kusubscribe.